Ndio nilikuwa nakuambia. Mimi hakuna mrembo mwingine zaidi yako. Macho yangu ilikuchagua tu wewe, na wewe ndio mrembo mwenye mimi nataka. Mambo ingine hiyo si mind. Hiyo vitu wachana nayo.
Saizo. Saizo. Saizo bwana. Saizo bwana wewe.
We, mambo ya kuingilia ingilia vitu ya watu. Mimi umetuona tuko hapa wawili tunazungumza. Why are you cutting? Unaingilia wewe unatokea wapi?
Unajua nini Saizo? Unajua saa zingine mimi nikiongea na wewe, ninaongea na mtu mwenye anachelewa. Unataka tuongee ama tusiongee?
Ah, saizi niko busy, utanitafuta baadaye.
Okay, sawa sawa. Okay, sawa.
Saizi niko busy, wacha kunisumbua sumbua tafadhali. Wacha kuingilia ingilia mambo yangu.
Sasa uko busy.
Saizi niko busy.
Haina shida. Wacha nijaribu kupeana ile ujumbe kule. Niseme wacha nijaribu.
Haki ya Mungu ni mambo
Sasa wewe uko busy. Unanitafuta ama unafanya namna gani?
Tunasumbuania nini?
Haina shida, mimi sikusumbui. Si uko busy. Oh.
Mrembo pale tafadhali, mbona unaingilia story yetu na leo? Shika hii.
Eh?
Kula hii, wacha mambo mingi. Kula hii. Hii si mambo mpaka mrembo aone nimeng'ang'ana. Kula hii. Wacha mambo mingi, kuwa mzee. Wacha mambo mingi.
Yeah.
Ndio hii nimeongeza. Nimeongeza. Usikatange pesa. Hii dunia sasa hii wanaume ni kusaidiana, alafu venye uchumi ni mbaya, hizi ni maziwa nimekutengenezea tu. Lakini unakuaga na ujinga, hii kitambi yako nacho utengenezi bure. Chukua hiyo pesa, wacha mambo mingi mzee. Kuna siku tutapatana kwa kona na mimi ndio nitakusaidia. Hii ni kitu nafaa unakuwa umeweka kwa akili, nafaa ujue. Pesa.
Sasa hii inaitwa seeing fee. Inaitwa seeing fee.
Seeing fee.
Hauna kopi. Hii ni seeing fee.
Haki ya Mungu ni mambo
Seeing fee. Sasa unamaanisha nini?
Yaani ya kuona. Ya kuona. Hii ni ya kuona. Sasa ninataka ulete ya talking fee. Talking fee. Fanya hivi. My friend, talking fee.
Talking fee. Sasa tena mbona unaleta visungu mingi mingi? Sielewi vitu yako unasema.
Yaani hii yenye
Seeing fee, talking fee. Sasa hii vitu yote ni ya nini ndugu yangu? Nimeshakupea hiyo ndio niko nayo.
Hii ni seeing fee. Inatakana uniongezee talking fee. Sasa haujanipea ya talking fee.
Haki ya Mungu ni mambo
Yenye nimeweka hapa. Seeing fee.
Wacha mambo ya seeing fee ndugu yangu.
Inatakana ulete talking fee.
Sasa mbona tusumbuane tu kwa mambo kitoko kitoko?
Unanibalance?
Kesho nitakupata mimi pia ni vitu ya kawaida, mambo ya dunia.
Unanibalance ama unataka kunibalance?
Unajua, lakini mzee, huwezi ritika tu na kitu Ndugu yako kabisa ndio unamzunguza hivi.
Harakisha bwana, harakisha. Hii ni talking fee bwana. Hii ni talking fee. Talking fee tuongelee bwana.
Siwezi
Unajua talking fee ni expensive, my boss.
God have mercy upon us.
Ah, unazuia mdomo wangu na shilingi 50. My friend, add the money. Ongeza pesa.
Haki ya Mungu ni mambo
Bwana, usitanie niko nafanya kwa ofisi. Sasa hapa penye tutafika tunaweza hata tandikana mangumi tu na kama ni mbaya ni mbaya.
Fanya hivi. Fanya hivi. Hii ndio pesa yako, chukua. Chukua basi kama unataka kuongeza.
Wacha nikuongezee. Najua hata kuna siku tutakutana tu utakuja kuona hata wewe pia utapatikana kwa station. Vitu kama hii itakuja kufanyika hata wewe utajua.
Mimi chenye nimeamua, what I have decided, chenye nimeamua, nikikupata kona kona ninasema. Hiyo ndio nimeamua. Hii saizi for now. Sasa omba Mungu nisikutane na yeye, itakuwa meeting fee. Tukikutana na yeye itakuwa meeting fee. Omba sasa tusikutane na wife yako, sawa?
Tena kuna kitu tena kama meeting fee.
Nikimumeet utaongeza do.
Haki ya Mungu ni mambo
Nikimumeet utaongeza.
Sasa nikutumia advantage ulipata C plus, unaona mimi nilipata F.
Hii ni ATM. Wewe sasa hii ni ATM my friend.
Unaanza Nimekuwa ATM yako.
Unafikiria hii tu mnajenga bure, this is money.
Yenyewe hii kitambi haikuji bure. Hii si
Nikimumeet wife yako mapema itakuwa meeting fee. Tena utapigiwa simu na yeye.
Ulisema singi fee.
Umelipa. Umelipa. Sasa ikikuwa meeting fee. Nikimumeet, omba Mungu nisimumeet.
Haki ya Mungu ni mambo
Nikimumeet,
Lakini mambo ya kuingilia ingilianga vitu ya watu
wewe tusiongee mbaya kama unataka pesa yako nikurudishie.
Huwezi usinirudishie, usinirudishie.
Very good.
Nimenyamaza.
Fanya hivi, you can continue with your nonsense.
Nimenyamaza, Asa, lakini mambo ya kusema sema maneno.
Lakini nikimpata
Punguza.
Sasa hii yenye umelipa ya seeing fee na talking fee.
Si nimekupea. Ehe.
Nikimumeet, enda tafuta pesa haraka haraka. Bure utaleta pesa ya meeting fee. Tuonane.
Lakini usikuange namna hiyo.
Tuonane my friend.
Mara singi fi talking fi, singi fi talking fi, singi fi. Vitu gani unatumia advantage tu umesoma.
Haki ya Mungu ni mambo
Kwani umeanza kuongea peke yako tena?
Si mambo ya kuongea peke yangu.
Unaongea vitu gani yenye haumaanishi?
Unajua, huyu anakuanga beste yangu by the way. Tulikuwa tunafanyanga na yeye kwa kampuni huko, lakini imekuwa muda mrefu sana. Don't mind, don't mind. Hebu tuende. Sisal 254 kijana ya Busia manze. Hata ukiniita hivyo mimi ndaitika. Unajua ni nani? Sisal 254. Hii majina nisirudie rudie saa yote. Pale YouTube ni @Sisal254. Facebook, Twitter, Instagram, pale YouTube ndio nasisitiza sana manze. Ukifika pale kuna mahali pa red hapo. Hapo mahali pa red. Kiliki hiyo utakuwa umesubscribe. Vitu ni moto moto, hatupahatishi.